Single father, single father, single father, single father, single father, single father.
Naitwa Prosper Nelson Mandela na kwa mtaani wanapenda kuniita Samlati mwigizaji. Mimi sina baba wala mama, nimelelewa na mama yangu mlezi, lakini pia nina mtoto wangu wa kiume ambaye anaitwa Nayan, ambaye nilianza kumlea tangu akiwa na miezi 6 mpaka sasa ana umri wa miaka 2.5. Na kiuhalisia hakuna mtu ambaye anapenda familia yake ilelewe pasina malezi ya pande zote mbili, yaani baba na mama. Lakini leo hii kumekuwa na single mother wengi na single father pia wapo. Kwa mfano mimi naitwa single father. Kila mtu ana historia yake mpaka amekuwa single father au single mother. Lakini kwa upande wangu nakumbuka siku moja ilikuwa tarehe 19 Novemba 2024. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa mwanangu. Basi nikawa nimemtumia message mzazi mwenzangu kwa kumwambia siku kama ya leo ulinipatia zawadi ambayo sijawahi kuipata. Lakini majibu yake yalikuja tofauti kidogo. Nilipokea message inayosema mke wako kaniachia simu, ila nimekutafuta tu kama mwana, ila pia umezingua kinoma yani. Natamani hata huyo mtoto mi ndo ningezaa na mke wako. Kuna watu wanajua kuchezea bahati, ila sema nini, nitampenda namfanyia kila kitu ulichoshindwa kumfanyia. Mi nikajibu asante, yeye akanijibu nashukuru. Nikamuuliza kwani wazazi wake wanatambua kwamba wewe ndo unahusika naye sasa hivi? Akajibu wewe wanakutambua kama mzazi mwenzake, mimi wanatambua maana hata ada nimelipa mimi, kila kitu nimemfanyia mimi. Kwa hiyo wananijua sana, kwa sababu huyo mke wangu kwa kipindi hicho alikuwa yupo chuo anaendeleza masomo yake na mimi nikiendelea kumlea mwanangu.
Yeah. Tambala suzima ni bovu, hii dunia ina mitihani kwa safari, unaweza lia. Mungu wangu kanipatia, ni wewe nakupenda na yani mwanangu stamani ukalia, sababu uko mbali na mama, ukikuonda kusimulia, bado napumua mama yako, usimhukumu we muombe dua, tumeumbiwa makosa, huenda litaka gari, maisha ya kifahari, mfukoni mipango patupu, jikoni na songa ugali, si alitaka mali atambe pisikali, mie babako akaniona sifai, kaniacha pekee, sasa naitwa single father, single father, nimekuwa single father, single father, single father, single father, single father, single father.
Na we na wewe
Anapita mama kule.
Na
Hataki mwenyewe.
Banaye, unajua baba alipiga simu tena, anadai eti nirudi shule.
Wewe hujamwambia kama mtoto anaumwa?
Niliongea na mama nikamwambia.
Unajua mama nani? Mtoto anasumbua kwa sababu tumemwachisha mapema sana kunyonya. Yaani miezi 5 ni midogo sana. At least hata ingekuwa miezi 6. Ndio maana hali ya Nayan inasumbua sana sasa hivi.
Unajua mimi sitaki kurudi shule. Nitamwachaje mwanangu?
Itabidi urudi tu. Wachaga wataniua. Waliniambia sisi binti yetu tulimpeleka kusoma.
Sitaki kugombana mimi na akina Mangi. Eti na. Si mama inabidi tu arudi shule. Arudi tu shule. Ametaka na yeye.
Single father, imekuwa single father, single father, single father, single father, single father, single father.
Shemeji.
Che mambo.
Kama kaa.
Uko poa?
Niko poa, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri. Unachota maji.
Naona inaonekana mshikaji ana faidi kinoma yani.
Hivi kumbe wewe mshenzi eh?
Ila shemeji bwana. Hivi unajua mimi mwenyewe nakupendaga. Kosi shemeji.
We koma wewe, koma tena, komesha hapo hapo. Tuheshimiane.
Ila shemeji bwana. Hivi unajua mimi mwenyewe nakupendaga sana.
We! Mimi nimeolewa. Nina mume wangu. Alafu hana yaani kwanza wewe
Uwe live. Ila shemeji.
toka hapa.
Sasa shemeji usitaniwe.
We koma wewe.
Shemeji, usitaniwe. Shemeji unatikisa.
Single father, single father, single father, single father.
Viazi vya mwaka huu vinaonekana kama vimekubali.
Sana. Cheki, yaani kama hapo hapo. Unajua hapo tulipalilia mwaka jana, tulilima mwaka jana lakini mwaka huu vimekubali sana. Kule.
Wewe mwana? Mama anapiga simu kwa mama.
Mama. Alo mama.
Yuko.
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri mama, sijui nyie huko.
Huku tunaendelea vizuri. Sasa mwanangu,
Ndiyo mama.
inatakiwa ufunge macho, funga masikio, beba vyombo vyako, rudi shuleni.
Lakini mama.
Sitaki kusikia cha lakini yoyote, nimeshaongea hivyo, nimemaliza.
Alo. Alo. Alo.
Hivi ada si inalipwa kwa awamu shuleni kwenu?
Ndiyo.
Na awamu ya kwanza huwa mnalipa shilingi ngapi?
Ni kama 120,000.
120,000. Sawa, ngoja nikutafutie hiyo ada urudi shule.
Imekuwa single father, single father, single father, single father, single father, single father.
Banai. Banai.
Na.
Kuna shida? Mbona umezama sana lala huko hapa?
Hivi mama, shamba lililoliacha mamangu mliuza shingapi? Na ilitumika shingapi? Na iliyobaki ni shingapi?
Shamba mwanangu tuliuza 800,000. 400,000 tulitumia wakati tunaenda kuchangisha kwao kwa mama naye. 250,000 imetumika tulipokuwa naenda kujifungua mama naye. 50,000 nimepeleka kwenye kikoba. Hapa nimebaki na 100,000 tu.
Sawa. Basi utanisaidia hiyo 100,000 mama.
Kwani kuna tatizo mwanangu?
Mama, haiwezekani watu wanajua kabisa kwamba mtoto anaumwa, lakini mtu anapiga simu asubuhi kabisa kwamba fumba macho, ziba masikio, kusanya kila kilicho chako, uondoke urudi shuleni. Yaani ina maana kwamba wenyewe hawajali chochote kitakachomtokea mwanangu. Sasa bora tu arudi shuleni kama anavyotaka.
Pole sana.
Ah, kikichanga.
Ah, inakuwaje mwanangu?
Sasa bila kuchoka.
Safi. Jamani mwingi wewe.
Kama ni mwingi baba.
Shoni kali.
Yaani hata hivi unavyoniona mguu nilikuwa nakuja kwako, nashukuru Mungu kabisa nimekukuta hapa hapa njiani, niko nifike kwako mara moja.
Ah.
Ndio, nilikuwa na shida moja brother, nilikuwa naomba unisaidie. Kuna changamoto inanikumba hapa sasa hivi.
Okay. Ulikuwa na shida gani mwanangu?
Nilikuwa naomba uniazime kama shilingi 25,000 kaka. Alafu baada ya muda mfupi mimi nitakurejeshea.
Ah. Okay. Hivi ndo kwa ajili ya wife mwanangu?
Sasa mama naye ninatakiwa arudi hivi shule. So nilikuwa na kazia ada na mambo ya nauli hivi, kesho natakiwa aondoke.
Ah, hapo live. Sasa sikia mwanangu. Mimi hiyo pesa ninayo. Lakini sasa kukuazima itakuwa jao. Maana kuna manzi mmoja nimemsafirisha kutoka mikoa ya watu. Alafu nikisema nikuazime hiyo pesa mimi nitakuwa tayari nimesharuhusu unyonge, si unajua?
Ndio.
Hiyo pesa itakuja mwisho wa siku nione mimi jao. Umeona?
Ah.
Eh.
Basi sawa kaka, asante.
Basi hapo utajua mwanangu.
Sawa.
Sema nini mwanangu? Sema basi koma mwanangu. Utajua.
Shukrani.
Poa.
Pesa ya kukupatia ninayo. Shida ni kwamba hujali kuhusu mimi.
Kwani wewe unataka nini sasa hivi?
Mimi ninachotaka mama Nayan akiondoka nije kwako wala hata usiku mmoja tu,
Kwa nini nyumbani na isiwe sehemu nyingine?
kwa sababu mimi nipo nyumbani, alafu na wewe hela ya kulipa guest hauna, na kwenda kulala kwa mashikaji zako mimi siwezi. Alafu itakuwa ni usiku na hamna mtu yeyote ambaye anaweza kutuona.
Sawa. Basi sawa. Tutawasiliana. Ngoja kwanza nimwachie mama Nayan kwanza hela yake nao. Asante.
Halo. Maraba mzima. Salama kiasi. Yaani hivi nilikuwa natamani kukupigia lakini sina salio.
Mtoto anaumwa sana usiku, amenisumbua sijalala. Yaani hapa nilipo ndo natoka hivi naenda zahanati. Mtanikutaga huko huko, sina hata mia yani hapa nilipo. Yaani sina hata mia na mtoto usiku amenisumbua sana naumwa. Yaani hapa ndo najiandaa kutoka hapa naenda zahanati na mtoto. Mtanikutaga basi zahanati, msichelewe sana. Haya. Asante Mungu. Yaani namwaza afanye.
Single father, imekuwa single father, single father, single father, single father, single father, single father.
Yaani bora hata tumekutana mwanangu. Yaani hapa sielewi 1 na 11.
Kwani anaendeleaje?
Nimelazwa. Hapo sina hata mia. Hapa ndo niko mbio mbio na niona rafiki yako hapo tukapambane kunifanyia nini?
Kwani huko kimeendelea kinini huko tena?
Mama Nayan ameondoka mama.
Acha utani bwana. Maana ameondoka afu mtoto yupo kwenye hali hii afu anaondoka anamwacha mtoto vile.
Hivi anachukuliaje labda?
Ya wanawake wengine hawa jamani.
Hana uchungu sana mtoto wake. Yaani pamoja na kumhangaikia kote, hana huruma tena mtoto wake aliyemweka tumboni miezi 9. Na yeye anaanza kutupa sekeseke sisi tena ndo aanze kuhangaika kweli. Kweli. Ah.
Hapa cha kufanya twende nyumbani.
Yeah. Tambala sozima ni bovu, hii dunia ina mitihani kwa safari, unaweza lia. Mungu wangu kanipatia, ni wewe nakupenda na yani mwanangu stamani ukalia, sababu uko mbali na mama, ukikuonda kusimulia, bado anapumua mama yako, usimhukumu we mwombee dua, tumeombewa makosa, huenda litaka gari, maisha ya kifahari, mfukoni mepangu patupu, jikoni nasonga ugali, si alitaka mali atambe pisikali, mie babako akaniona sifai, kaniacha peke. Sasa naitwa single father, single father, imekuwa single father, Single father, single father, single father, single father, single father.
Tamu. Tamu. Hmm? Halo.
Eh, vipi?
Safi mama, na mzima.
Mzima.
Na, na
Sasa nimekupigia hii simu, nataka kukwambia jambo moja hapa.
ndio.
Hongera kwa kupata huyo mpenzi mpya uliyempata sasa hivi, na pia naomba umwambie mwanangu nampenda sana sana sana. Nikipata nafasi nitakuja kumwona, ila pia naomba huyo mpenzi wako wa sasa hivi anitunzie mwanangu, maana nampenda sana huyo mtoto, nitunzie, ampende kama anavyokupenda wewe.
Mpenzi gani tena na? Mpenzi gani?
Sidhani kama kuna umuhimu kuanza kujielezea mpenzi gani, lakini nimekupigia simu ili kukwambia tu hayo, kukujulisha hayo. Mwambie mwanangu nikipata nafasi nitakuja kumuona. Pia huyo mpenzi wako anitunzie tu mtoto wangu.
Lakini hayo mambo si tutaongea ukirudi mke wangu. Kwanza aliyekupa hizo taarifa za kwamba mimi na mpenzi mwingine ni nani? Mimi sina mpenzi. Na ni nani anayekuambia hizo taarifa za kwangu mimi? Halo.
Halo. Halo. Halo. Halo.
Single father, imekuwa single father, single father.